Na bila shaka ni ombi lake kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Bwana Francis Koli, ambaye kama alivyokueleza kwamba ndiye tutakayejumuika naye kwenye Westv Staftahi awamu hii, na kama unavyoelewa kwamba anaangazia mambo na usalama, na hii leo tunaangazia usalama wa wanawake, na kile ambacho tutakuwa tunaangazia ni kuhusiana na mambo na unajisi na dhulma dhidi ya wanawake. Yupo studioni, nimpe nafasi ajitambulishe kwako. Karibu kamanda, mwambie mtazamaji wewe ni nani haswa na unafanya kazi gani ama majukumu yako ni yapi?
Naam, asante sana. Mi naitwa Francis Koli, ndio County Police Commander wa kaunti hii ya Bungoma County na ni mwana usalama. Haya ndio majukumu niliyopewa na serikali yetu ya Kenya kuhakikisha kwamba niko hapa kwa minajili ya usalama. Naam.
Shukran sana, karibu sana na kwa ajili ya siku ya leo kuja kuangazia masuala na unajisi na dhulma dhidi ya wanawake. Unavyoelewa Bwana Kamanda, ni kwamba hali ilivyo sasa haswa hapa nchini Kenya kuna visa vingi sana vya dhulma dhidi ya wanawake. Zungumzia mauaji ya wanawake ambayo yamekithiri sana, na tumeona tu asasi tofauti tofauti zikijitokeza kuweza kulani. Sijui nipate mwanzo hisia zako kuhusiana na visa hivi vya femicide ambavyo vimeweza kuripotiwa katika taifa letu la Kenya.
Kwangu mimi ni kando na kuwa askari, ningependa jambo hili tuangalie kama binadamu, utu, na ukiangazia kabisa na uone kwa undani, ni mimi naona ni kwamba kuna ule upande mmoja ambayo tunaangalia, tunasema kwa kimombo gender fulani ambaye imeweza kuchukulia na mambo na gender hiyo kuwa na uzito zaidi, na watu wameanza kuhalalisha utumiaji nguvu kimawazo na kimwili.
No.
Watu unapoanza ku familiarize, kuweka jambo hili kama jambo la kawaida kwa kiwango kidogo, alafu tunakuza jamii katika hali ya kuweza kuangalia ni jambo la kawaida kupiga mtu, ni jambo la kawaida kuwa na hasira ukaua mtu, ni jambo la kawaida kuona huyu mwanadamu anaitwa mwanamke kuwa ni jambo la kupigwa, alafu jamii ikakosa kuchukulia kwamba sio jambo la kawaida, lakini watu wameifanya kuwa ni jambo la kawaida, hawaipatii uzito kwamba kufanya haya mambo ni kinyume na haki za mtu huyu ama mtu yule, wa kike kiume. Kwa hivyo mimi naona kwamba ni jambo la jamii kuona kwamba jamii haitekelezi majukumu yake ipasavyo.
Naam.
Ikiwa jamii inatekeleza majukumu yake ipasavyo, basi jamii haitaruhusu haya mambo ambayo ni hatari kuchukuliwa kama jambo la kawaida. Kwa mfano, wanaume katika jamii ni ulinzi, si polisi. Ulinzi. Na katika ulinzi, watekelezaji ya majukumu ya ulinzi katika desturi na mila za Kiafrika ni vijana. Vijana wanapotelekeza majukumu haya, wakaenda kwa wao ndio wafunjaji ya majukumu haya, unapata kwamba wanahalalisha, wanaifanya jambo hili kuwa la kawaida. Nidhamu katika jamii ilipewa wazee. Wazee katika jamii ya Kiafrika walikuwa wanaangalia jamii yaelekea vipi. Kila siku ilikuwa ni kupatia vijana ushauri katika majukumu yao. Lakini hapa tukaona kwamba wazee wamewachwa na busara yao na vijana wakawa peke yao. Hata siku hizi unapata wazee wanavulia vijana kofia. Unapata vijana katika vikao ya wazee ya Wabukusu kwa mfano, Na najua unanisikiza. Wabukusu katika kikao yao wanapokunywa ile busaa ya kinyumbani ya utamaduni na mirija zao, zamani ni kama askari. Huwezi kuja kwa kikao ya askari ukaingia bila kuomba ruhusa. Katika mila na desturi ya Wabukusu, ulikuwa unapokuja kwa kikao hiki unaomba ruhusa ndio ukubaliwe kukuja kuketi. Hata mama anayeketi pale hana kiti, yuakaa karibu na mzee fulani. Kazi yake ni kukimya, kama ana jambo ni kupewa masikio na anapeana kwa mzee huyu aweze kuyaongelea. Heshima ya mama alikuwa anapewa, alikuwa anachungwa na jamii. Lakini ukipata jambo la wanawake kupigwa imepita kiwango, ni kumaanisha nini? Si wanawake. Wagonjwa hapa ni wanaume ambao walipewa majukumu ya kulinda jamii. Kwa hivyo mimi naangalia zaidi kwamba wanaume wamelemewa na majukumu. They don't exist. Kama walikuwa wanaume wana exist, wangelinda wake, watoto wao, jamii yao. Si mambo na wanawake.
Naam.
Kwa hivyo unapoangalia mambo haya ati wanawake wakauawa wanawake, Hatari iko katika ulinzi. Ulinzi ni nani? Ni mwanaume. Mama ilikuwa ni kutunza jamii. Mama ni kutunza, ni kuweka watu pamoja. The center of and the foundation of unity in our society, our bond as a society was a woman. Because a woman brings all of us, and when she speaks, she was more of future. If you sit with a woman, ukikaa na mwanamke anaangalia future, na maswala mengi ambayo anauliza huwa ni usalama wa kifedha, usalama wa kesho. Wanafunzi kila siku wanauliza maswala ya kuendeleza. Lakini katika mambo na usalama, hiyo jambo la wanawake kupigwa haiendi kwa mtu mwingine, ni ile kitengo ya usalama katika jamii yetu ambaye ni mwanaume ametelekeza majukumu yake.
Naam. Naam. Na kama ulivyosema kwamba kweli kuna kule kupigwa, kuna kule kuuawa kwa wanawake, na nyinyi kama polisi naona mmejitokeza kimasomaso, mnataka kulizungumzia hili swala, kutoa hamasa kwa jamii kuhusiana na dhulma dhidi ya wanawake.
Naam.
Labda mtu atajiuliza polisi wamefikiaje mpaka wakaona kwamba lazima tujitokeze?
Naam. Wajua, polisi ndio tunawanakili mambo yanayoripotiwa na wananchi wa Kenya katika vituo mbalimbali ya polisi. Tunapoona viwango hii ya ripoti ambayo tunapokea imepita viwango, ni kumaanisha kwamba tutaripoti visa zaidi ya vifo.
Naam.
Manake katika hali ya ubakaji, mtu huyu mbakaji huwa anapandwa kimawazo, msongo wa mawazo yake katika hii haya mambo yanafanya yakapita kiwango akaua. Katika kitendo hicho anafika mahali anamuua ili kupoteza ushahidi.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunaona kwamba viwango ya sisi kupoteza wananchi iko juu. Sio peke yake uangalie hili hiki kitendo wewe ukaona tu si mwana wangu ashatendewa hicho kitendo. Tunaangalia madhara yanayoletwa na tendo hili ambaye mtu anaona kwamba tayari ni tendo ambaye ni kifo. Nikiweka uzito ni kwamba ni kitendo ambayo inatakikana katika mawazo yangu, inatakikana kifungo chake ni kama kitendo cha kuua mtu. Manake safari ni ya kuua mtu.
Naam.
Mtu mzima, mtu mwenyewe ambaye kwa nia yake mtu wewe hujakubali kitendo hicho kifanyikie wewe. Kwa mawazo yako tayari wewe haujakubali. Kuna ile kutotaka.
Huyu mtu atapendezwa na hicho kitendo. Kifo iko wakati wote. Kwa hivyo mimi naona kwamba polisi huwa tunajaribu kuangazia, kuambia jamii kwamba hatuko vizuri. Hii ndio majukumu mengine ya polisi, kuelezea hatuko vizuri, na inabidi kuelezea wananchi tutoke kimasomaso, tuweze kushughulikia mambo haya kwa kama jamii, ili tuweze kuona suluhisho ipatikane kama jamii moja.
Naam. Bila shaka.
Yeah.
Naam. Na kama ulivyozungumza kwamba nyinyi polisi ndio mnaopokea ripoti na visa hivi mnaweza kunakili na kuona kwamba hapana, tulipo sasa hivi tupo kwenye hatari. Labda tu kwa kutupea taswira, takwimu ziko vipi katika kaunti ya Bungoma za dhulma za kijinsia ama dhulma dhidi ya wanawake?
Naam, ukiangalia ni miaka miwili zilizopita, takwimu ambazo tuko nazo hazipendezi. Wajua mtu anaweza kuona takwimu kama 248. 48 na huo ni mwaka wa 2023. Tuliripoti visa hivyo ya 248. Hebu angalia hiyo picha, watu 248.
40. Naam.
Hii ni maisha 248. Ukienda pale unapata kwamba kuna wale walipata ugonjwa ambayo watakuwa na kunywa dawa maisha yao yote.
Yeah.
Mtu huyu ameathiriwa kimawazo na atakuwa na ile trauma maisha yake yote asipopata huduma ya haraka, akahudumiwa na wataalamu. Kwa hivyo takwimu hizo mwaka wa 2023 tuliripoti 248 ukilinganisha na mwaka wa 2024 pale tulirekodi visa 262.
Naam.
Hiyo ni maisha ya watu iliyo hatarini. Imehatarishwa na kitu kimoja tu.
Kamanda, nikuulize, katika visa hivi kwa mfano 248 ambavyo mmeweza kupokea, najua kwamba dhulma dhidi ya wanawake zipo tofauti tofauti, kuna kule kubakwa kwa mfano, kuna kule kupigwa. Katika tofauti hizi za dhulma, ni zipi ambazo zipo kwenye kiwango cha juu?
Ukiongelea dhuluma, dhuluma dhidi ya wanawake yapita kiwango. Maana unapoongea mimba ya mapema, hiyo ni dhuluma.
Yeah.
Kubakwa kwa watoto, kunajiziwa, kupigwa kwa wanawake,
Kuna jisiwa, naam. Yeah.
na pia kando na kupigwa, maongezi. Mtu anapotumia hali yake ya kiuchumi kudalilisha mwanamke, kumpimia hewa kwa njia ambaye inadhulumu haki zake, si lazima udare.
Naam.
Kwa hivyo dhuluma iko kiwango ya juu, lakini ukikuja kwa kitengo fulani useme dhuluma peke yake, yani ile ya kupiga, itabidi uongelee kwamba kupigwa, si useme kwamba dhuluma itakuwa ni mambo haya yote ambayo tumeyazungumzia.
Ya kupigwa.
Lakini ukiongea kwamba dhuluma katika kitengo hii ya ubakaji ama hii ingine ya kupiga wanawake, utapata kwamba hiyo hakuna ile imeshuka, zote ziko juu.
Ziko juu. Naam, naam. Shukran. Na katika kutoa hamasa kwenu huku, bila shaka tutakuwa tunaangazia kwamba mnaanza vipi, lini na ni kipi mnatarajia kufanya, lakini kabla tufike kule, kama ulivyosema, dhulma bila shaka ni pana na zipo kadhaa, na hebu kidogo tuelekee kwa watoto ambapo kuna ile defilement, ukipenda unajisi.
Bana. No. No.
Sijui tu kwa kuweza kumwelewesha mtazamaji defilement ni nini?
Defilement, sheria unajua inaongelea mwili ya binadamu.
Naam.
Hapa tunaongelea mwili ya mtu Na inaongelelea kuhusu umri. Umri na mwili wa binadamu.
Naam.
Unapoongelea kuhusu ufahamu wetu kuhusu hayo mambo ya unajisi, ni kwamba umri wa kiwango ya miaka 12 kwenda chini kwa mfano, lakini ukienda miaka 18 kurudi chini, kitendo chochote ya ngono kwa mtu ambaye wa umri wa miaka 18 kuja chini umenajisi. Miaka 10 na ngapi? Na 8 kurudi chini.
Kurudi chini. Naam.
Huyu mtu anaitwa mtoto ama mtu wa miaka 18. Sheria inasema hivyo. Na labda nikwenda kabisa zaidi kwamba so wakati mtu anapoanza kuongea, kuanza kuleta mtu huyu katika hali hiyo ya kumtayarisha lazima kwa mambo na ngono, mtoto wa miaka ama mtu wa miaka 18, jua kwamba umeanza safari yako ya kunajisi mtoto ama mtu.
Naam.
Na hiyo tu ndio kama mtu ataka ufahamu iko hivyo. Labda baadaye ni kuangalia kwamba ni nini adabu ya haya mambo.
Na bila shaka najua kwamba ikija pale kwamba mtu huyu wa miaka 18 na kurudi chini ni mtoto, huenda katika mazingira tofauti hawezi akajitetea, hawezi akajidefend, na labda hawa wanaweza wakawa wahanga sana.
Naam.
Sijui kama kamanda na kama polisi mnavokaa pale katika kaunti ya Bungoma, visa hivi vya defilement vipo kiwango cha juu tena?
Ndio hiyo nimeongelea kuhusu hiyo visa ya 248 na 200 kwa miaka miwili. Kwa hivyo ni visa, ukiongeza hiyo hesabu ya 248 na 262 utapata kwamba ziko 490 na
Na kama ilivyo ni kwamba ni wanaume wanaowadhulumu, ni wanaume ndio wanaowa defile. Sijui katika kufanya utafiti wenu
wahalifu.
wanaume wahalifu. Naam, katika kufanya ule utafiti mmeweza kugundua labda kwamba ni kundi fulani la wahalifu hao wa kiume ndilo linalohusika sana katika kufanya mambo ya defilement? Maanake mara mingi tumesikia kwamba ni watu wa jamii, unasikia baba mzazi, umeweza kusikia mara mingi wamehusisha watu wa bodaboda, japo sio wote.
Naam.
Sijui mmeweza kubaini kwamba ni kundi gani hili ambalo linasababisha visa hivi vya defilement?
Asante kwa mwanasheria, watekelezaji wa sheria wanaona kwamba huwa katika maongezi yetu tunaongea kwamba wanaume wahalifu, kwa sababu si wote wana bodaboda halifu.
Naam. Wahalifu.
Vile ulivyosema tu ni kwamba wako wengi ni wale watu wa karibu kwa mtoto.
Naam.
Kiwango ya juu ni ya wale ambao wako na karibu zaidi na mtoto. Hawa ndio watu ambao wakati wowote waweza kudhulumu haki za mtoto huyu, mtu wa karibu. Kwa hivyo usije ukasema ukitaka kuzuia mambo haya yasitendeke, macho yako uyaweke kwa mtu wa karibu kwa mtoto, bila kusema ni mwana bodaboda, rafiki, yule mnayejuana, hata mume wako.
Naam.
Kitendo chake yaweza kugeuka akiwa amekunywa, amefanya na kadhani kwamba huyu ni mwanamke, lakini ni kusema kwamba mtu ili kuweza kuweka mambo haya kwa uzito na katika ile tunasema kwamba katika ile mahali niko kaa polisi, mtu wa karibu kwa mtoto ambaye ni wa kike ama wa kiume, wa kike ama wa kiume, ndio mtu wa ambaye anaweza kuweza kudhulumu haki za mtoto.
Naam. Na
Ushaona sasa kwamba sio kwamba ukafikiria kwamba mtu, a stranger cannot, it is not easy for a stranger.
mtu wa karibu.
We would have reported many more cases if it was a stranger. Lakini mtu amestadi mtoto kila siku, huyu yuwatumwa dukani jioni, yuwafanywa nini, mzazi huyu hayuko, kwa hiyo mtoto huwa anaenda shughuli hizi na pale. Kwa hivyo amejua na mtoto ashamzoea. Katika hali hiyo unapata wazazi wengine naambia si rahisi mtoto kupatiwa hata chakula kwa mtu.
Naam.
Hiyo ndio mimi napenda. Mtoto anaona mtu this is a stranger. Huyo mtoto amepatiwa zile fahamu ya usalama. Mama ameanza kuweka, baba ameanza kuweka mikakati ya usalama kwa mtoto. Mtoto hatumwi usiku, tutafanya nini? Mtu ako na mtoto, fanya nini? Ukilinganisha mtu ambaye mzazi kamili ambaye anatembea na mtoto wake na ule mzazi ako mbali na mtoto wake, ni rahisi yule mtoto hayuko na mzazi kudhulumiwa kuliko yule mtoto ako na mzazi, manake yule hana usalama.
Naam. Kwa hivyo wazazi hapa wana jukumu kubwa sana na ndio huenda ndo chanzo kikuu.
Sasa hapo ndio tutakuja kwamba chanzo haya mambo yatakuja vipi. Tumeangalia kwamba wanaotenda kitendo hiki ni akina nani. Ndio swala ambalo uliuliza, ndio nikasema wale wako karibu kwa mtoto, iwe wanajuana asiyojuana, itegemea mawazo yake anapoanza kupanga haya mambo ya kudhulumu haki.
Naam.
Ni mtu zaidi wa karibu.
Naam.
Naam.
Bila shaka labda hapo ndo tutaelekea tu moja kwa moja pale pa sababu za hizi kutokea, na umeshataja kwanza pale kwamba mzazi kukaa mbali na mwanawe inaweza ikachangia.
Naam.
Mambo gani mengine inaweza ikachangia visa hivi haswa tukiangazia unajisi?
Kitu ya kwanza ni, unakumbuka mwanzo tulisema kwamba kuna, excuse me, culture, tamaduni zilizopitwa na wakati. Tuanze kwa utamaduni. Mtu kuona kwa mfano mwanamke, jamii ya Waturkana, jamii ya Wabukusu, wanamuona mtu mke, mwanamke vipi? Wanamuona vipi? Ikiwa jamii ilishindwa kupatia hadhi mwanamke katika jamii, hapo ndio tumeanza chanzo ni kwamba hatupatii mwanamke hadhi.
Naam.
Tunaona tu ni kitu, kiumbe tu.
Kiumbe tu.
Unapoanza kunyima, kumweka wewe ndio mapambo, umpe mwanamke hadhi katika jamii. Wewe umeona, nikupe mfano mzuri ya wanyama waitwa hawa wanaitwa mchwa. Mchwa anaye saa mchwa yote anaitwa queen.
Queen, naam.
Na huyu queen yuwapelekwa sehemu mbali sana na yuwatunzwa sana. Huyu ni mnyama anatunzwa, yule mama anaitwa queen, hapa ameitwa king, anaitwa queen.
Anaitwa Queen. Naam.
Ametunzwa kule, amepata atoki, ulishwa, hali yake, usalama yake ipo, wale wafanyikazi wapo, lakini hadhi ya mtu mwanamke katika jamii, tunapotelekeza majukumu yao ya kumpa hadhi, basi hiyo ndio chanzo, the cause of violation of women rights, violation of human rights and even the welfare.
Naam. Yeah.
Alafu nakuja ingine ambaye ni kiuchumi. Uchumi inaweza changia, manake mzazi hawezi kumpa mzazi bibi kitu. Mwanamke anaenda kufanya mambo ambayo anajipata kivumilia mateso, kwa sababu Hana uwezo ya kiuchumi, anavumilia mateso, anavumilia yale anayafanyiwa yote. Nakumbuka kisa moja kwamba mwanaume analeta wanaume wakalale na mke wake. Walipo. Naam. Unaona unastuka.
Inashangaza.
Wanawake wanatumika kama chombo. Watu wengine ndio nakwambia kwamba kitega uchumi.
Kitega uchumi vile.
Wanapita kiwango, lakini wengi hawasemi. Lakini katika yale mambo ambayo yameweza kunakiliwa, unapata kwamba wale wamekuja kujitokeza kuongelea mambo haya ndio wamefanya polisi kusaidia wengi.
Naam.
Na wale wanaharakati wengine kukuja kuingilia kati na vitengo hivi vya kama wanahabari kuingilia mambo haya, kuyavukua mahali hapo.
Naam.
Kingine ni kwamba kando na uchumi, political, kisiasa, political instability. Nchi isipokuwa kisiasa imeweza it's not stable. Kama kwa mfano kwa mahali kuna vita vingi kisiasa, imeletwa chanzo ni siasa. Sasa mambo haya yafanywa kwamba wale wana nia mbaya wakaanza kudhulumu wanawake na kila kitu. Ndio wananajisiwa, wanafanya nini wanawake. Kwamba kwa hivyo siasa pia yanachangia mambo haya. Na pia mambo na tamaduni zetu, cultural issues.
Naam.
So na pia kuna ile society. Ikiwa society pia imelikwambia kwamba wamefamiliarize, wameifanya mambo hili kama jambo la kawaida kudhulumu na hakuna namna. Yeah, the level of violence ikiwa juu.
Naam, naam.
Sisi unajua watu hawaoni dhuluma hizi ya kuja vipi. Ikiwa jamii moja kuna dominance, yani wale kukalia kama gender fulani ya kalia hii gender, the level of violence iko juu, ni rahisi sana haki za watu kudhulumiwa.
Kabisa.
Na pia kuna dominance ya watu fulani kuhusu jamii fulani, so unapata kwamba hata anaweza kudhulumu na akiona kitu anafanyiwa. Kwa hiyo ukosefu pia wa sheria ambaye hailindi haki ama utekelezaji wa sheria ipasavyo yaweza pia kuchangia haya mambo, haki za watu kudhulumiwa.
Naam, shukran sana. Na kama ulivyosema, hawa ambao ndo wahalifu wakisha ripoti kule, labda ni hatua gani inachukuliwa? Kwa mfano tuanze na huyu mtoto ambaye amedhulumiwa, amenajisiwa, na pia mwanamke amekuja ameripoti kwamba amedhulumiwa, labda amepigwa, amebakwa.
Kwanza, safari ya kutafuta haki ni safari inahusisha watu wengi. Anayetoa habari, manake pale ndio shida iko.
Naam.
Watu wengi hawaripoti, na unapata mtu asiye atajuana na huyu ndio ameripoti. Kwa hivyo safari inaanzia yule aliyeripoti akaleta ripoti kwa kituo ya polisi. Na kitendo hicho inaporipotiwa husukumwa kwa kitengo spesheli ya kushughulikia masuala haya ya uvunjaji wa haki za wanawake na watoto. Kuna kitengo pale kwa polisi inapeanwa huko.
Naam.
Maana hawa ndio wamesomeshwa sana sana jinsi ya kuweza kuhandle hayo mambo.
Yeah.
So wanapopatiwa wao hufuata utaratibu ya kuweza kuhusisha mtaalamu. Sasa mambo haya upelekwe kabla kuna ile faili kufunguliwa na mtaalamu akauzi, manake si jambo la kuachwa hivyo kama ni ubakaji na jinsi uwe na kibishwa haraka, kwa sababu wataalamu wanakuambia kuna muda fulani ikipita hayo mambo haya itakuwa imeharibika.
Yeah.
Kwa hivyo wataalamu wanahusishwa, so nafasi ya wataalamu inahusishwa haraka. So wataalamu wakishanakili mambo yao, wakapiga darubini, wakapigia hayo mambo darubini, wakaweka ripoti zao, basi hapo ndio kuna uzito.
Alafu uzito hii mambo yakikuja kutoka vizuri, hapo sasa ndio kesi unakuwa utamu wa kesi. Maanake sisi tunafurahia tunapopata huyu mtu, mtoto huyu haki yake anaenda kupata.
Naam.
Inaanza na safari ya kuripoti na wataalamu kuhusishwa haraka, wanasayansi wa madaktari wanahusishwa. Wanapohusishwa kwamba wananakili mambo haya, mtoto huyu katika utaratibu huo huwa anawekwa kwa wataalamu wengine ambao wanahusika na masuala ya saikolojia, ili mtoto huyu akili mawazo yake yaweze kuwekwa kwa hali ya mahojiano. Si mambo tu kwenda pale, mtoto huyu katika hali hiyo, mpaka mtaalamu ambaye ni mwanasaikolojia anatakana apitishwe mtoto, amwandae mtoto, aongeleshwe, hata bibi aliyedajisiwa akapitiwa haya mambo, ndio baadaye akuja akaulizwa maswali haya. Manake wengi katika hali ya mahojiano na polisi, hayo mambo hujia yanashindwa kuongea,
Naam.
akafunga. Kwa hivyo mwanzo mpaka tena wataalamu mpaka wahusishwe. Baada ya utaratibu huo akakubali zako tayari, ananakiliwa taarifa yake. Baada ya hapo sasa faili yote ikiandaliwa inapelekwa kwa ODPP. Anaona hii kesi yatosha kupelekwa kotini, kuna kesi ya kujibu na inapelekwa sasa kotini. Koti inafuata utaratibu wake. Naam,
Kufikia hapo sasa nyinyi mmeshamaliza.
sisi tushamaliza kazi, lakini huku sisi tunajua, tunaweza ona pale ikiwa mtoto ako na umri ya miaka 12, 15, 12, 15, 15 hadi 16, 16, 18, kifungo hii ya chini, kategori ya chini hii, miaka ilikuwa hapo ni kusomea utashanga 20, iko ile ya kiwango ambaye ile ya chini na makali zaidi, unapata wengine na miaka 18, 10 na ngapi. Unapata hapo mtu anapoanza kuingilia mambo haya amechukua miaka yake ya kuishi huko. Mwingine anajua kwamba amechukua miaka ya kuishi milele kotini nini kwenye jela. Tayari yaonyesha kwenye taratibu amba vipengee vya sheria.
Naam, Bwana Kamanda, umeelezea kwamba sio wote wanaoripoti visa hivi vya dhulma na wana sababu zao, na nyingi utakuja kupata kwamba mtu labda haji kuripoti maanake anajua kwamba haki itakawia sana, na unapata kwamba anaachia tu kupotezea kwamba labda ikifika kule kotini kesi itajikokota sana, na kuna vitu vingi tu ambavyo vinahusisha mara kutishiwa na kufanya nini.
Naam. Naam.
Labda wewe unaweza mshauri vipi huyu mtu ambaye labda ikitokea kwamba ama ashai dhulumiwa na akanyamazia kwa kuogopa kwamba labda kesi yake itajikokota, haki hataipata haraka anavyohitaji yeye, unamshauri vipi? Na vile vile kwa vitengo vya koti, labda sijui mtazamo wako ni upi, manake kumekuwepo na pendekezo kwamba labda kesi hizi haswa za dhulma kunradhi, na mambo kama unajisi zikifikishwa kule kwamba ziwe zinapelekwa kwa upesi sana kuona kwamba huyu mwathiriwa anapata haki haraka.
Naam, kwanza mwanzo ni haki huchelewa kwa njia gani? Polisi, watu wengi ni vizuri kwamba umeleta mambo haya, kwa sababu watu wengi wametumia polisi kama chombo ya kufanyia, ya kutimiza malengo yao. Kuna jamii wengine wanaripoti, wanaporipoti visa hivi, punde tu jambo linapoanza nakiliwa na polisi hivi na mtu akashikwa akawekwa kwenye jela, hapo pale polisi pale
Naam.
wanaanza mazungumzo nyumbani, utanipa ngapi?
Yeah.
Wanaanza hayo mambo huko. Lakini hapa wengi wana hayo mambo ya kuweza wazazi wenyewe wenye kudhulumu haki wale wenye mtoto huyu ndio watu wa kwanza kukubali wa kudhulumu haki za mtoto wanayojuana mtoto. Manake ule amekozea pale, wao wenyewe ndio wanamlinda tena.
Naam.
Wewe ukakosewa mtoto wako, ukakosewa nephew wako, cousin wako ama nani wako, akadhulumiwa, wewe ndio unakubali kuketi na anayedhulumu haki za mtoto huyu. Kwa hivyo mhalifu huu, hapo ndio mahali tunaanza mambo haya kuharibu.
Mhalifu.
Na huko polisi anaendelea na anataka kesi iendelee. Kwa mfano, wanapoanza mazungumzo huko wakaweka kutishia nini, kwa sababu ya hali ya kiuchumi, kwa sababu mwanaume anaona labda ni mtu wa kwao, hataki kwao atajwe kwamba ndiye alidhulumu haki, wanataka kumlinda ule ama kulinda jina ya ukoo, jina ya fulani. Wakaanza huyu mtoto hatautoroshwa, na ndio utaalamu ukaingia haraka kufanyiwa mambo haya mwanzo, kumalizana hayo mambo, hata wakitorosha sheria iendelee, kesi iendelee. Siku hizi wanaharakati na wale wahusika na government organizations in partnership with government departments have actually come out to be proactive to prevent the occurrence of such hii mambo na watu kwenda kuharibu kesi, kwamba mwanzo unaporipotiwa inatakana haya mambo yashughulikiwe mwanzo, ili mtoto anapokuja anaazilishwa kotini, kesi hii tayari magistrate anaweza kuona nimemaliza upande ya mtoto, hata akitoroshwa hii kesi nimemaliza na upande ya mtoto, mambo ya mtoto, mahojiano, mambo yake imenakiliwa.
Yeah.
Wanapoendelea mazungumzo hapa, si hatujali, tunajua kwamba hata waongee wafanye nini, kesi ipo.
Kesi ipo.
Manake kitu mbaya ni kwamba mtoto atoroshwe na hajafanyiwa utaalamu, waangaliwa kupitisha utaratibu apimwe nini, hiyo ndio mahali tu wana changamoto.
Naam. Aha.
Lakini anapokuja kwa polisi siku hizi na koti zetu, kuna reforms katika koti kiwango mimi najua kwa mambo ya wanawake ni kwamba wanapenda sana vitengo ya kukusanya ushahidi hii kihusisha wana ambayo tunapongeza pia Wizara ya Afya wako sana na non-government organizations zimekuja na utaratibu kwamba haya mambo hata kuna koti haya mambo iletwe haraka ya nakiliwe mambo ushahidi, kila kitu, wataalamu wahusike, ripoti imemalizwa, hata wakitorosha sisi tunabaki na hii.
Naam.
Kwa hivyo wale wamebaki na hii ni wale kuchelewesha huko nyuma.
Naam.
Kwa hivyo ufunjaji, uchelewesho kwa haki ina kwa kiwango nyingi. Wale wanaitwa mashahidi kupotea, ikiwa hawatashughulikia hiyo, ndio kitu siku hizi tunaangazia namna kutenga pia mashahidi, ile cross examination na nini, utaratibu ya koti ya kawaida isije ikawa kwamba wamekosa. Na wengi na njia pia wengine wakakuja ile corruption ikachelewesha pia.
Yeah.
Utapata hata wengine ambao wanahusika na kesi hii ambayo tunaweza kuomba kwamba maafisa wengine wamekuja kuhusika kwa njia nyingine kufanya kuwa na upungufu katika mambo na wakati ule ambayo washikadau hawao kuhusishwa wote. So sisi wote tunapoingia kama jamii na washikadau, kila mtu atekeleze majukumu yake. Na ndio sisi katika idara hii ya polisi tumeweka kitengo hicho ili si kila mtu ashike. Wewe ripoti inapelekwa kitengo hicho, sisi tunajua ni nani alihusika. Kwa hivyo pia mambo na rushwa yakaweza changia.
Yeah.
Mambo pia ya kutokuwepo na mzazi mkamilifu ambaye analinda haki za mtoto ama haki ya yule ambaye amedhulumiwa.
Naam.
Ikiwa mimi nilikwambia na kurudisha mwanzo, ulinzi kama haupo, tuna wote hatuna huyu mtu kama kwa mfano wanasema huyu ni orphan, anafanyiwa dhuluma na hakuna mtu atamtetea. Sasa itakana wewe jirani ama nani ukaingilia kati usimamie na huyu mtoto kama jamii or state.
Naam.
So wewe ambaye wewe pia una haki kisheria kushika mtu kama huyu ukampeleka kama raia, ukamshika na wengine wakusaidie, mpeleke huyu mtu kotini. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambayo ya kuchelewesha haki
Haki.
Naam, naam.
kwa huyu mdhulumiwa. Naam.
Naam, na kama ulivyosema kwamba kweli ni jukumu la kila mmoja kuona kwamba haki inapatikana kwa huyu ambaye ni mwathiriwa, na jamii pia inahusika na pia inaweza ikahusika kumnyima haki huyu ambaye ni mwathiriwa.
Naam.
Tumesikia visa ambapo unapata kwamba labda mwanamke amedhulumiwa na mumewe, kisha unasikia jamii inamwambia kwamba huyu ni baba ya watoto wako, hufai kumshtaki, hufai kufanya vile.
Naam.
Sijui unawashauri vipi jamii na mambo kama haya?
Kama nilivyosema hapo awali, hadhi yako we mwanaume, mwanaume ambaye ile tunasema sifa za mwanaume. Angalia sifa ya mwanaume. Sifa ya mwanaume, nikimpa tu mfano tu chache. Sifa ya mwanaume ni ulinzi ya familia yake. Sifa ya pili ni kulisha jamii, ni kulisha familia yake. Mavazi, mafanya nini? Kutafutia wao mawindo ya kutafutia, huenda kuwinda na kuletea familia, kuwinda na kuletea usalama ni yake. Sifa ingine ni kwamba familia iliyo na afya. Sio tu uone mke wako haja hata nywele hajaitengeneza tu kwa muda, ni picha ya nyumba hiyo. Hajatengeza nywele, bibi yako hana mafuta, ngozi imekauka. Ni picha ya mwanaume. It is a reflection of that woman's skin. So the king is naked. If your wife's skin is dry, it is a reflection of irresponsible husband.
Wanasema ongeza volume.
This man,
No.
huyu mwanaume, mke wake ana ngozi kavu. Ukitaka tu ngozi kavu, nywele haijatengezwa, huyu mwanaume ana upungufu mkubwa.
Naam.
Hahitaji kukaa na mwanamke, akatakana abaki tu, abaki senge tu hivyo. Manake jamii, sura ya jamii ni mwanamke. Na mwanamke ambaye ukitaka watoto werevu,
Naam.
siri tu, ukitaka watoto walio na nidhamu, sio nje. Mimi si mtaalamu, lakini nimekaa na wataalamu, nimepata mafunzo. Mtoto mzuri, tabia nzuri, ukua katika ile womb, preparing the womb to bring you a child, quality of a child that you expect to have. How have you prepared the womb? If you are preparing a criminal, a woman records this man is a criminal, this man is a violent man, and she has your child. So the mental status of a woman, you are programming a woman that I am living with a criminal, a brutal man, a violent man, irresponsible man. So she synchronizes it. Sasa najua tu, ajui vile anakuza mtoto ndani. Mtoto anakosa vitu fulani mwilini. So akazaliwa kabla hajakomaa. Kwa sababu ya nini? Indirect things that we don't foresee the effects. So sisi kama polisi tunaangalia malezi ya mtoto kabla hajatoka, kwamba wewe you prepared a criminal because of the violent nature you took through your wife, you took through your child.
Naam.
If your child is there, anakuona au you're battering your wife, malezi ya mtoto anasema the only way we solve issues is through violence.
No diplomacy, no what. The only solution to solve problems is through violent means. So unakuza mtoto akiwa na mawazo hiyo ya mhalifu ama mtu mvunjaji haki za wengine ama kudhulumu.
Naam.
Kwa hivyo tunasema kwamba haki hutunzwa katika hali ya mazingara ambaye yanapatiana nafasi kwa mambo haya kukua katika the natural process.
Naam. Shukran sana Bwana Koli, kamando polisi kaunti ya Bungoma. Kama ndo mwanzo wajiunga nasi, basi yuko hapa kutuelimisha mengi tu na kuangazia masuala haya ya unajisi na dhulma dhidi ya wanawake. Na labda kamanda, tuzamie sasa kwa ule mpango mlionao wa kutoa hamasa kuhusiana na dhulma dhidi ya wanawake. Nyinyi kama polisi, ni kampeni ambayo labda mnapania kuanza lini?
Tushaanza.
Mshaanza? Naam.
Kuna sub counties zingine zilianza mikutano kwenye vijiji kuongelesha jamii kuhusu mambo haya yamepanda, hatuko vizuri kama jamii.
Naam.
Sisi tunaenda tu pale kuambia kwamba turudi kwa maadili zetu. Tumeanza haya mambo kuongelesha wananchi. Mimi nilipeana direction juzi, karibu siku 3 zilizopita, kwamba tuendeni mashinani.
Yes.
Askari wetu wa kike wa kiume, tuendeni mashinani sasa, tusiongoje wananchi waje kwenye vituo, hizi vituo vya polisi.
Naam.
Nimeambia hakuna haja kukaa sasa.
Ni heri tuzuie kuliko yatendeke.
Tuzuie karibu kuliko kuongo yatendeke. Kwa hivyo nimewaambia waende vijijini. Kuanzia saa hizi tunaenda na hii kampeni mpaka mwezi wa 3 mwisho. Tunataka watu wahamasishwe, waambiwe kwamba hatuko vizuri.
Naam.
Ni afadhali tuende huko mashinani, tuelezeni watu kwamba sisi hatufurahi kuweka watu huko kwenye seli. Lakini tujeni tushike watu tu kupunguza visa hii. Tusije tukakaa nazo nyumbani. Hakuna haja kushughulikia huko. Tumstaki mtu anayedhulumu haki ili tusifiche, maanake ataendelea kufanya mambo haya. Kwa hivyo tumeenda nje kuhamasisha wananchi, kuwaelezea hatari za haya mambo ambayo tunaficha, na pia mambo ambayo tumeyazungumzia ambayo yanachangia zaidi ya mambo haya kutendeka kwenye jamii.
Naam. Naam.
Kama umaskini inachangia, kama mambo haya ingine ya kuweza kuhalalisha ama kuyafanya mambo haya kama ya kawaida tu. Tusiyafanye mambo haya kama ya kawaida tu, manake yapaka jamii sura mbaya, nchi sura mbaya, ambaye haiangalii, haitunzi ile tunasema gala ya nchi, ya generation, kisasi, vizazi ambayo zinakuja. Gala yetu imebebwa na wamama hawa. Mimi I'm a girl child champion.
Wow.
Ndio naongelea with the passion. Ili gala ya gala mpaka itunzwe ili iweze kutupatia watoto ambao wana akili.
Kabisa.
Kwa hivyo tumerudi kwenye jamii tuambie hatufanyi vizuri. Kama tungepatiwa grade, sisi hatuko karibu hata na D, tuko kwa E, kwa sababu ni maisha ya watu na vizazi ambazo zina kuja. Kwa hivyo tuko kwa vijiji saa hizi, tumeanza.
Naam, kwa hivyo ni kaunti ya Bungoma tu ambayo inatekeleza zoezi hili ama ni taifa kwa jumla?
Mimi niko kwa boma yangu.
Kwa boma yako.
Mimi kila mtu anashughulikia boma lake.
Wow.
Kwa sababu nilipokuwa Siaya nilifanya mambo haya. Nilifukuza tena askari wangu wa kike na wa kiume, nendeni kwenye vijiji. Na tulipunguza visa hivi kiwango kikubwa.
Naam.
Manake tulianza kuwa, the more we are present and the stakeholders, tumeanza kuwa mashinani, tunachunga watoto. Hii mtoto anatembea kwa nini peke yake nini?
Yeah.
Tukipata, kuna wakati hata nilistaki mzazi.
Nilistaki mzazi, nilimpeleka tu kotini.
Mhm.
Koti ikamsamehe, ikampatia onyo.
Mhm.
So unapoona koti pia inatusaidia hivyo.
Mhm.
And we broadcasted.
Yeah.
Tulisema kwamba mtoto wa kwanza, mtoto napo tulistaki mtoto kwa kuachwa peke yake bila mzazi, bila mtu wa kutunza.
Mm.
Unajua ni makosa.
Sana.
Ni makosa kupata mtoto peke yake, mzazi wake hayuko.
Hayuko, naam.
Huyo ukimchukua ukimstaki, mzazi atapata adabu.
Mm.
Kwa hivyo tunasema pia sisi tunataka kuhamasisha kwamba sio kwamba sheria haipo.
Mhm. Mhm.
Sheria ipo. Maana kuna mambo ngapi kwa mtoto? Mawili.
Mhm.
Rights and welfare. Ndio sheria inaongelea.
Naam.
Wewe usipoangalia welfare ya mtoto, sheria inakasirika.
Mhm.
Usipoangalia haki za mtoto, sheria inakasirika.
Mhm.
Naam.
Naam, shukran. Na labda kwa wale ambao umesema kwamba ni katika kaunti ya Bungoma, wangependa labda kuja kuhudhuria mikutano hii uweze kupata ile hamasa, sijui muna hawa maafisa wa polisi wana mahali maalum ambapo wanaenda like kwenye shule hivi ama ni kupita boma hadi boma?
Saizi kuna machifu na polisi, ngao na sisi national government officers, administrative officers na polisi, wasee wa mitaa na some organizations.
Mhm. Naam. Mhm. Yeah. Mhm.
Saizi wale wanaofanya mobilization ya watu.
Mhm.
So machifu wanatutafutia watu, alafu askari wakaenda wakaongelee.
Mhm.
Sasa ni wale kila mtu sasa anaenda ametumia hiyo nafasi kuongelea services yao.
Aha.
Kama machifu wanaongelea polisi za serikali, kuna vitu fulani, kuna wale wanaongelea, kama sisi tunachukua hiyo nafasi kuongelelea mambo na haya dhuluma ya dhidi ya wanawake na watoto.
Naam. Dhuluma, naam. Dhidi ya wanawake. Mhm.
Na pia kuna wale maafisa wetu ambao wanahusika na mambo na gender.
Mhm.
Ukitaka, kwa wale wangetaka kuungana nasi, wanaweza kuona OCS atawapatia programu yake mahali wanaenda, na wao pia wanaweza wakakaa pamoja wakajadiliana kule wakwenda.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia wameenda kwa mashule, kama wengine walikuwa wameenda kwa Technical Institute pale Kimilili, wakaongea na wanafunzi, viongozi wa wanafunzi, wakajadiliana kwamba wapange mikutano.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hivi tumeanza kuengage wao wahusika mbalimbali.
Mhm. Aha.
Naam.
Kwa hivyo wanaenda kila sub county
Kila sub county ina mpango yake.
ina mpango yake.
Ukiuliza saizi OCPD wa sub county fulani, atakwambia kuna utaratibu huo siku fulani.
Aha.
Sasa tayari mimi walipata waraka tu.
Aha. Aha.
Wanajua mimi nangoja matokeo.
Aha.
Kila siku natumiwa. Hapa jana Kimaiti wamekuwa naye, nimeona OCS alituma picha yake na wananchi wakijadili mambo haya ya femicide, defilement, rape, hayo mambo yote.
Aha. Aha. Mm. Mm. Mhm.
Sisi tunatumiwa kama polisi na tunatuma pia Nairobi kwamba tunang'ang'ana, tunang'ang'ana kiwango yetu.
Naam. Mm. Kabisa.
Kila mtu, mimi ndio baba ya hii kaunti ya usalama.
Mhm.
Mimi nang'ang'ana watoto wangu hapa tuhakikishe hayo mambo, mchango wetu katika maendeleo kwa jamii yasije yakalegezwa na mambo haya tunakubali wahalifu wakachukulia nafasi.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
Na umesema kwamba labda yule ambaye angependa kujiunga nanyi katika kutekeleza zoezi hili labda muone OCPD na whoever, lakini ilivyo sasa hivi, je, mna partners wote ambao wamejitokeza kwamba tunataka tutembee na polisi wa Bungoma?
Partners wale tu nimepata wa kwanza ni wanahabari. Na hao ndio nimepata.
Mhm. Mhm.
Wengine tutakutana mbele.
Na mtakutana mbele.
Tutakutana mbele.
Aha, kwa hivyo mnatoa wanahabari hao wanakuja tu kucover story.
Wanahabari wameenda kwa kiwango ya kuweka mapicha yao, wakiongea zaidi katika mitandao yao ya kijamii.
Aha. Mhm. Naam.
Wameweza kuweka mapicha haya ya kampeni ya kuweza
Kukashifu.
kukashifu, asante, kukashifu kitendo hiki cha dhuluma dhidi ya wanawake na watoto.
Mm. Dhulma. Mhm.
Wanaongea zaidi, Katika ile mtu binafsi na wengine pia wameweza kiwango, ndio nikafika hata hapa. Mwanahabari walisema kuja kituo hiki imenipatia nafasi ya kuja kuongelea mambo haya.
Naam.
Huu mchango ni mkubwa sana, maana kwa sababu tayari wananchi wamejua kwamba kuna mambo haya yanaendelea katika kaunti yetu.
Yanaendelea, naam.
Naam. Naam.
Na kwa yule ambaye sasa ndiye ameona na akahisi kwamba hey, kuna mtu mahali anapigania haki za wanawake, anapigana vita dhidi ya dhulma za wanawake, na niko hapa, ningependa kujiunga nao. Umesema uende wapi?
Kitu ya kwanza waweza kunifikia mimi County Police Command ili niweze kuambia kwamba elekea mahali fulani. Nenda, maanake mimi niko tu hapa tu kuangalia mambo haya yametekelezwa na wenzangu.
Naam.
Maanake mimi wataka hawa vijana wangu ambao mimi ndio mzazi wao hao polisi, wanataka kuona mtoto kuona baba yake anapenda nini.
Kabisa.
Kwa hivyo wao tayari wameshikilia hayo mambo, wanasema baba yetu anataki mambo haya, na wanajua mimi na mambo haya nikisikia tu namna hiyo wanaweka macho pa. Huwa sitaki shortcut na mambo na dhuluma hizi.
Naam, naam.
Unakumbuka kitu ya kwanza nilikuwa wa kwanza kupiga nduru kuhusu mambo ya watu wachanga kuwa na mimba. Ileta haya mambo mimi nikiwa tena wanahabari. Na visa hivyo sehemu hiyo ilianza kushuka kiasi. Kwa hivyo ni na viongozi wakaingilia. Kwa hivyo hata hii naomba na warai viongozi kwamba uongozi ni kuona mbele. Kwa hivyo tukuje tena tuchukue kipaumbele, tupee mambo haya kipaumbele, tuhakikishe jamii yetu usalama yake imehakikishiwa. Mambo haya yasije yakatendeka, hii dhuluma hizi, this is a violation of rights. It's actually violating the dignity of these great people of our nation.
Bila shaka.
Yes.
Naona muda wetu umetupa kisogo, Bwana Kamanda, labda tu kuzungumzia usalama katika kaunti ya Bungoma kwa jumla na labda wosia wako kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma.
Asante sana. Jambo la kwanza ni kwamba visa vya uvunjaji wa manyumba zipo na pia visa vya watu kuuana zipo, na hizo inachangiwa na mizozo nyumbani. Mizozo nyumbani kwa sababu ya mashamba, mizozo watu wakakosana kidogo kwenye mahali wanabugia tembo, wanaua wenzao. Sana sana visa ambazo zimeripotiwa zaidi ni wale watu wanajuana, relatives wanauana zaidi.
Oh.
Kwa hivyo tunasema kwamba mambo haya sana sana sehemu hii ambayo tupo ya Bungoma South, Webuye West, ili sehemu za Kimilili, sehemu ambayo kuna population juu. Sehemu hizi kuna uvunjaji wa manyumba sana sana, sehemu hizi ambao watu wanawacha manyumba zao bila ulinzi mchana. Kwa hivyo tunasema hatuwezi kuwa kwa milango ya watu yote, lakini tuweke sisi wenyewe tuweke usalama wetu binafsi pia tunapotafuta nao.
Naam.
Alafu jambo ambaye ningependa kuambia wananchi wa Bungoma ni kwamba turudi kwa maadili yetu ya kutunza jamii yetu, tuchukue mambo ya usalama vizuri, tusikie mambo tunaoambia ninyi kwamba hii imetokezea. Kwa mfano jamii ya Mount Elgon, mambo yanayoendelea Mount Elgon, sisi tunataka kuambia watu tusije tukaingia katika clanism. Tunaangalia mambo ya clans na mirengo. Tunapoanza kuingia mambo ya mirengo, tuangalia watu kama clan, mirengo, hii mambo katika usalama si nzuri. Lakini wakiishi kama jamii moja bila mirengo na clanism, ati mimi niko kwa clan fulani, mimi niko clan fulani, niko kwa mrengo ya mtu fulani. Kuna wahalifu wameanza kutumia majina ya kuwa wanakuja na jina ya clan fulani ili kutimiza malengo yake.
Naam.
Mobilization. Sisi tunaangalia hiyo kitu ni hatari.
Usifikirie kwamba tunaenjoy ukisema hii clan yetu sijui ni mtu fulani, hakuna. Kama kwa mfano hapo wengine wakuja waseme sisi jamii ya Watachoni, sisi jamii ya fulani. We don't want to hear that. Why are you telling us about your clan at this time? Why is that statement being brought at that specific time? Talk of Luhyas, talk of Luhyas, talk of these Turkanas, talk of pana bezi hapa jamii yako. Hata huwezi kuongea kwa Turkana na jua ni Turkana. So we know you are a Kenyan. So you don't have to remind us of who you are and which clan you come from.
No.
Because what I'm seeing is selfishness in you, and you have an objective why you're bringing that statement. It's a dangerous statement.
Naam. Bila shaka umesikia. Shukran kwa kuja Bwana Kamanda, na shukran kwa kutuelimisha kwenye masuala mengi tu, haswa likija kwa swala la dhulma dhidi ya wanawake, na shukran kwa kazi nzuri ambayo unaendeleza katika kaunti ya Bungoma.
Nashukuru. Asante kwa nafasi pia.
Naam, shukran. Mtazamaji, tumefikia tamati ya awamu hii ya pili. Tumekuwa naye kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Bwana Francis Koli. Tupatane kwenye awamu ijayo. Naitwa Ruth Asonga.